Umar ibn Abdul Aziz akamwita gavana wake wa Iraq, akamwita ambaye ni anaitwa Adi ibn Arta, akamwita akamwambia, wakati huo na yeye Adi ibn Arta yuko Dimashq, wakati huo yuko Dimashq, lakini yeye huyu Adi ibn Arta ni gavana, ni mtawala wa Iraq ambaye amewekwa na Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Kwa hiyo akamwita akamwambia Adi, anamwambia Adi, ijma baina Iyas ibn Muawiya al-Muzani wal Qasim ibn Rabi'ah al-Harithi wakallimhuma fi amrin qada'i al-Basra wa walli ahadahuma alayhi. Akamwambia mwite, wakusanye pamoja, wakutanishe pamoja Adi na kupa kazi, wakutanishe pamoja Iyas ibn Muawiya halafu pamoja na Al-Qasim ibn Rabi'a. Ukishawakutanisha pamoja, halafu we wapime tu pamoja, waeleze kwamba tunataka mmoja kati ya nyinyi tumweke kiongozi Basra. Waeleze hivyo, halafu we mchague yule ambaye unaona anastahiki, yule ambaye unaona huyu anafaa kuwa kiongozi wa Basra, halafu muweke kiongozi. Kazi hiyo anapewa Adi ibn Arta. Sasa Adi akafanya, akamwambia Amir al-Mu'minin, yani Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia sam'a wa ta'a ya Amir al-Mu'minin. Kweli akamwita Iyas ibn Muawiya, akamwita na Al-Qasim ibn Rabi'a, akamwambia mimi nimepewa kazi na kiongozi Amir al-Mu'minin, kiongozi wa Islam Umar ibn Abdul Aziz, ameniambia kwamba Basra kunahitajika mtu awe kiongozi pale ambaye atakuwa kiongozi wa kuwahukumia masaili yao, anatoa hukumu pale, anawaongoza. Sasa mnasemaje katika nyinyi nani yuko tayari? Kilichotokea pale sicho kama ambacho wengi kati yetu tunaweza tukataraji, kwa sababu hivi sasa ukawaita watu wawili ukawaambia, mathalan rais awaite watu wawili alafu awaambie mmoja katika nyinyi, kila nikifikiria naona mmoja ni nani kati yenu nyinyi nimpe uwaziri, alafu wote wale wawe hawana cheo chochote, basi hapo kila mmoja atasema mimi nafaa zaidi, mimi nafaa zaidi, mimi nafaa zaidi. Na inawezekana wakitoka hapo waende wakafanye na manyago mengine, ushirikina ufanyike hapo, ngumi, ugomvi zianze kusukwa kasumba, lakini ahakikishe mtu nafasi ya uongozi anaipata yeye. Haikuwa hivyo kwa Al-Qasim ibn Rabi'a Al-Harithi na Iyas ibn Muawiya Al-Muzani. Wao walipopewa hii habari kwamba nyinyi mmoja aende akakae kiongozi Basra, walianza kusukumiana. Kila mmoja anasema bora huyu mwenzangu, kila mmoja bora huyu mwenzangu, kila mmoja bora huyu mwenzangu. Lakini Adi ibn Arta akawaambia nyie sukumianeni, lakini kitu kimoja, lan takhruja min majlisi hadha hatta tahsima hadha al-amr, msije mkatoka kwenye kikao hichi, yani hapa sitaki mtoke mpaka mwe mshalikata, mshalitolea maamuzi hili jambo. Mmoja nijue nani ataenda kukaa awe kiongozi Basra. Basi hali haikuwa ya mawafikiano, kila mmoja hataki, sio kila mmoja anataka, kila mmoja hataki uongozi, anaona ni dhima kubwa. Sasa Iyas ibn Muawiya ambaye ndio tunamueleza historia yake, yeye akatoa pendekezo akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi nina ushauri kiongozi, ushauri wangu nenda kawaulize mafakihi wawili wa Iraq ambao ni Hasan al-Basri rahimahullah pamoja na Muhammad ibn Sirin. Na hawa kweli walikuwa ni mafakihi na ni watu wa Mungu, watu wakubwa. Akamwambia nenda kawaulize hawa kuhusu mimi na huyu ni nani anafaa zaidi kuwekwa awe kiongozi. Iyas anatoa hili pendekezo kwa Adi ibn Arta. Basi akasema ni wazo zuri, lakini Al-Qasim ibn Rabia Al-Harithi akakataa, akamwambia usiende kuwauliza. Na alikataa kwa nini? Kwa sababu Qasim ibn Rabia alikuwa yeye mara kwa mara anaenda kuwatembelea hawa wanachuoni Muhammad ibn Sirin na Hasan al-Basri. Kwa hiyo kila wakati alikuwa anaenda kuwatembelea na akajua kwamba hawa wananijua mimi zaidi kuliko anavyomjua Iyas. Lakini kwa hiyo ukipelekwa ushauri huu, hawa wote wawili watapendekeza mimi nichaguliwe.
Kwa hiyo akamwambia kiongozi, fa wallahi alladhi la ilaha illahu inna Iyasa afqahu minni fi dinillah wa a'lamu bilqada. Akaambia nakuwa pia kwa Allah, wallahi nakuwa pia kwa Allah ambaye hana mshirika, yuko peke yake, Iyas amenizidi mimi. Huyu ni Qasim ibn Rabia anamwambia kiongozi, anamwambia Iyas amenizidi mimi kia ilmu, kifiqhi amenizidi, na amenizidi vile vile katika masala kujua namna ya kuhukumu. Yeye ni mjuzi zaidi katika kuhukumu, anaweza zaidi kuhukumu. Kwa hiyo akawa ameshaapa. Sasa akamwambia, ikiwa kiapo changu hiki kitakuwa uongo, mimi nishaapa kwamba Uwais kanizidi, Iyas kanizidi mimi. Sasa ikiwa kiapo changu mimi hiki ni cha uongo, manake ni wazi kwamba mimi sifai kuwa kiongozi, kwa sababu nitakuwa nishaapa kwa uongo, na hata huko nikienda kutawala basi naweza nikaapa kwa uongo na nitakuwa mimi ni muongo, ni mnafiki sana. Sababu mtu anayeapa kwa uongo basi ni dalili moja ya unafiki na kwamba hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia, na ikiwa kweli kiapo changu hiki, basi la yajuzu laka an ta'dila anil fadil ila almafdhul, kwako wewe haitakufalia kumwacha yule aliyezidiwa ukamchukua yule kumwacha yule aliyezidi aliyekuwa mbora zaidi ukamchukua yule aliyezidiwa, itakuwa ni ajabu sana. Kwa hiyo Qasim ametega mtego hapo, kaapa kiapo, akamwambia Iyas anajua zaidi kuliko mimi, alafu kiapo changu hiki ikiwa ni uongo nitakuwa sifai, na ikiwa ni kweli basi huyu ni bora zaidi kuliko mimi. Lakini na Iyas ibn Muawiya na ile nafasi haitaki, ina maana na yeye ajitetee vipi? Iyas akasema, akamwambia kiongozi Adi rahimahullah, akamwambia innaka ji'ta birajulin, wewe, akamwambia innaka ji'ta birajulin wada'awtahu ila alqada wa awqaftahu ala shafiri jahannam fanajja nafsahu minha biyaminin kadhiba la yalbathu an yastaghfira Allah minha. Anamwambia huyu bwana mwenzangu huyu, ewe kiongozi. Iyas anamwambia kiongozi, huyu mwenzangu kaa hapa kweli, lakini kaa hapa kiapo cha uongo. Lengo lake anataka ajitetee, ajitoe kutoka kwenye kingo ambayo wewe unampeleka kwenye kingo ya moto, ya shimo la moto wa Jahannam. Ni nini kingo ya shimo la moto? Ni ule uongozi. Kwa hiyo ndo anaapa kiapo, na hichi kiapo alichoapa hichi, la yalbathu an yastaghfira Allah minha, hatochukua muda, ataenda kumwomba Allah msamaha, atakuwa kishaiokoa nafsi yake, mimi naye kwa kiongozi. Basi Adi ibn Arta akamwambia Iyas, akamwambia inna man yafhamu mithla fahmika hadha, inna man yafhamu mithla fahmika hadha, yule ambaye ana ufahamu mfano wa ufahamu wako huu, basi huyo ndo jadirun bil qada, huyo ndo jadirun bil qada, hariyun bih, huyo ndo anastahiki, huyo ndo anafaa kabisa kuwekwa kiongozi. Kwa hiyo wewe tayari unaonekana wazi, wewe tayari unafaa kuwa kiongozi na mimi nakuchagua rasmi. Akamwambia, kwa sababu nimekuchagua wewe, umeniambia maneno mazito, kwa maana unajua kwamba uongozi ni kama mfano wa kingo ya moto, kingo ya shimo la moto. Na kiongozi anayefaa ni yule anayetambua kwamba uongozi ni mtihani, uongozi ni dhima kubwa. Ikiwa kiongozi hamuogopi Allah na hajui, anahangaikia uongozi, anaupapatikia upate kwa nguvu zote, hajui wala hana habari kwamba ule uongozi au wale anawaongoza lile ni jukumu kubwa ambalo atakuja kuulizwa siku ya Kiyama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hana habari, basi huyo hafai kuwa kiongozi. Lakini yule ambaye anauogopa ule uongozi kwa sababu anamuogopa Allah asije akaulizwa siku ya Kiyama, huyo ndo anafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo Adi akamuona Iyas, wote walikuwa wacha Mungu na wote wanaogopa, lakini yale maneno aliyosema mwisho Iyas ibn Muawiya yakamtia kwenye uongozi, akaonekana wewe unastahili zaidi uongozi. Ikiwa kama unamuogopa Allah kiasi hiki, basi unastahiki uongozi.
Na kweli akawekwa, akawa ni kiongozi wa Basra. Na ni wasia na wapa Waislamu, hasa wale ambao wamepata nyadhifa za uongozi, hata kama uongozi ni mdogo, uwe unaongoza taasisi, uwe unaongoza kampuni, uwe unaongoza eneo, jimbo, uwe unaongoza nchi, uwe unaongoza sehemu ndogo, mradi tu, kikundi tu cha mradi kidogo, lakini utambue kwamba uongozi umejibebesha dhima na jukumu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uchukue juhudi kubwa na uhakikishe kwamba hao unaowaongoza kwanza wanakaa katika mstari, wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa unaowaongoza ni Waislamu wote, basi uhakikishe kwamba wanamcha Allah, uhakikishe kwamba wanafanya yale ambayo yanaridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumia nguvu zako zote, juhudi zako zote. Allah anaona juhudi. Kwa hiyo ikifika wakati ukawa unachukua juhudi lakini bado kuna wengine wanatoka nje ya mstari, Allah hatakubebesha lawama za hayo. Bas Iyas ibn Muawiya akapata uongozi. Tumemweleza kwa mukhtasar tokea alipozaliwa Iyas, ambapo tumesema kwamba amezaliwa mwaka 46 Hijiria, mpaka akasoma na kwa utambuzi wake na watu wakawa wanamtaja kwamba ni mtu hodari, mtambuzi, mcha Mungu, mwadilifu, akapata nafasi ya uongozi.